Kwa niaba ya mchungaji Dr. Huruma Nkone ambaye alikuwa ndiye amealikwa kwa ajili ya kuiweka wakfu kazi hii, nami nikapata kwa neema na kwa heshima na kwa kunyenyekea sana kuweza kumwakilisha, basi napenda kutamka kwamba albamu hii ya Baba Uinuliwe iliyotengenezwa au iliyoimbwa, iliyofanywa kazi, aliyotumika Irene Tweve mama yetu, napenda kusema sasa imezinduliwa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Naomba tusimame wote tumpe Bwana Yesu makofi ya sifa na utukufu, na Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Naam, mtazamaji wetu, leo ikiwa ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, hapa ni KG VRB. Kanisa hili liko hapa ni kati ya Goba na Mbezi hapa katika jiji hili la Dar es Salaam, na kinachofanyika hapa ni tukio kubwa sana, tukio la uzinduzi wa nyimbo za Injili ya mtumishi wa Mungu ambaye tunakwenda kuzungumza naye atuambie anajisikiaje, lakini pia nini hasa lengo na madhumuni ya uzinduzi wa albamu yake hii. Atatuambia ni albamu yake ya ngapi na nini matarajio yake. Mimi ni Samuel Thomas na kuhakikisha kwamba tuko hapa kukuletea tukio hili maalum kabisa ambalo linakuijia moja kwa moja. Tuzungumze naye akituambie yale yanayofanyika mahali hapa. Bwana asifiwe mama.
Amen. Bwana asifiwe.
Habari za kwako?
Nzuri kabisa. Najisikia vizuri.
Majina yako na ni nini ambacho kinafanyika mahali hapa?
Majina yangu naitwa Irene Kefa Tweve. Mahali hapa tunafanya uzinduzi wa album ambayo inasema Baba Uinuliwe. Yes.
Nini matarajio ya albamu hii, lakini pia ni albamu yako ya ngapi na lengo hasa la uzinduzi huu ni nini?
Hii ni albamu yangu ya kwanza na ni albamu yangu ya kwanza, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa kufikia hatua ambayo nimefikia, na nina malengo mazuri ya kufanya baada ya kuzindua albamu hii. Kikubwa na shauku ya moyo wangu ni kutamani kwamba watu wafikiwe na Injili, wamjue Mungu kwa kupitia nyimbo, kwa sababu nyimbo ambazo nimeziandaa, ambazo Mungu ameniongoza kuzitunga, ni nyimbo ambazo zinatia moyo, zinafanya ujisikie vizuri kusikiliza unapozisikiliza. Hata kama ulikuwa umejisikia umekata tamaa, zinakuinua na kwenda mahali pengine. Lakini kwa nini nimetamani kuzindua hii album? Kwa sababu nina malengo katika maisha yangu ya kawaida. Katika maisha yangu ya kawaida nimekuwa nikitegemeza watoto yatima na wahitaji mbalimbali, lakini nikasema kwamba acha nifanye kitu hichi ambacho nakifanya leo kwa kuzindua album, kila ambacho nitapata kwa watu kununua flash, nikaona kwamba itawafikia zaidi, nitawafikia watu wahitaji kwa ukaribu zaidi kwa kila ambacho Mungu atanibariki.
Pengine sasa mtazamaji ambaye anakutazama sasa na ambaye pengine atasikiliza jumbe ambazo zipo katika albamu yako hii atarajie nini?
Atarajia kumuona Mungu kwa kupitia hizo flash na atajisikia vizuri kuzisikiliza pia. Yes.
Pengine wako watu ambao wako mkoani na wanatamani wapate hizi flash zako kutokana pengine na nyimbo ambazo zipo, jumbe ambazo zipo, namna gani kupata hizi CD zako kwa maeneo ya mikoani?
Kama mtu yuko mkoani na anahitaji labda flash zangu, nitatoa namba yangu ya simu, lakini pia napatikana YouTube, napatikana Instagram, napatikana TikTok. Kwa hiyo kuna namba za simu ambazo nitazitaja pia, kama naweza nikazitaja pia, hamna shida. Ni ukitaka kupata flash yangu unaweza ukanitafuta kwa namba ya 0682 22 65 02 mwishoni.
Naam, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili huyu maarufu kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam, ambaye siku hii ya leo kama unavyosikia huko ndani ni shamla shamla, nderemo na vifijo vikiendelea hapo ndani, na tunazungumza naye, ametuambia mengi kuhusiana na lengo hasa la kufanya uzinduzi wa albamu hii ambayo inafanyika siku hii ya leo katika kanisa hili ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Joshua Kaduma. Ndipo uzinduzi huu wa albamu hii unafanyika. Waimbaji ni wengi mahali hapa wamehudhuria, kina Emmanuel Mgogo wapo hapa kwamba wanapamba uzinduzi huu. Pengine Tanzania, lakini pia washirika wa kanisa lako na wote ambao wako mahali hapa, nini cha kuambia?
Ninapenda kuambia tu kwamba nawashukuru kwa ushirikiano ambao ameonyesha, na hasa kwa washirika wa mahali hapa VRT na pia kanisani kwangu Erigibo Christian Center. Ni watu ambao wamekuwa wakiniunga mkono, wamenishika mkono, wameniombea sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa mambo yote ambayo wameonyesha kujali kuhusu hichi au maono na ndoto ambazo nategemea kuzifikia. Yes.
Ni kwa muda gani umekuwa ukiwahudumia? Umezungumzia swala la kuwahudumia watoto yatima. Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya, lakini matokeo yake yakoje?
Ni kwa muda mrefu sasa nimekuwa nikihudumia watoto yatima. Na kwa nini nawahudumia wahitaji na watoto yatima? Kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye changamoto kama hiyo.
Wakati ninakuwa niliondokewa na wazazi wangu nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo nililelewa na watu tofauti tofauti na kupitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nilimwambia Mungu kwamba nitakapokuwa mkubwa na nikafika mahali pa kupata kile kitu kidogo nitakachokipata, basi nitakula na wahitaji, lakini pia nitakula pamoja na yatima. Kwa hiyo ni huduma ambayo nimekuwa nikiendelea kuifanya mara kwa mara.
Albamu yako inaitwaje na ina nyimbo ngapi?
Albamu yangu ina nyimbo 7 na inaitwa Baba Uinuliwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Geoffrey Shimwela. Nimekuja kwenye tukio la uzinduzi wa albamu kama inavyoonekana hapa, inaitwa Baba Uinuliwe ya ndugu yetu, mama yetu Irene Kefas Tweve. Nimekuja hapa kumwakilisha kaka yangu ambaye ndiye alitakiwa kuwa mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu ya kikazi amebanwa. Lakini wito wangu kwa jamii, unajua wakati Yesu anapaa alituachia maagizo akasema, enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa watu wote. So watu wanapojitoa, wanapoacha kazi zao, wanatumia vipawa vyao, wanatunga nyimbo kwa ajili ya kuihubiri hiyo injili, sisi watu wengine tunatakiwa kuwasapoti. Ukisoma Warumi inasema watahubirije wasipopelekwa? Maana ya kumpeleka mtu ni kwamba unatoka naye sehemu A unakwenda naye sehemu B. Maana yake ni kwamba ukisapoti hizi kazi wanazozifanya watumishi wa Mungu za kuhubiri kupitia uimbaji, maana yake na wewe unaingia kwenye hiyo, kwamba na wewe unakuwa ni mhubiri, umehusika katika kuhubiri injili hiyo.
Kama ambavyo tumekufahamisha hapo awali kwamba leo tupo katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Joshua Kaduma, na tunakwenda kuzungumza naye atuambie shughuli hii imefanyika mahali hapa anajisikiaje, lakini pia nini cha kuambia waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya kwako baba?
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Unazungumzaje tukio hili ambalo limefanyika hapa kanisani kwako?
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa maono makubwa ya utumishi katika Injili kwa njia ya uimbaji ya mtumishi wa Mungu huyu. Na tunamshukuru Mungu sana. Huduma imeenda vizuri, uzinduzi umeenda vizuri kwa kweli. Tumemwona Bwana.
Nini pengine wito wako kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini, lakini pia nini cha kumwambia dada yetu Irene ambaye tayari amekwisha zindua albamu yake huko anakoelekea?
Na kwa kuwa sasa kwa Irene Mungu wa mbinguni amempaka mafuta na tumeyaona mafuta. Tumeyaona mafuta, tumeona uaminifu wa Mungu juu yake, na tumeona kweli Bwana ameweka kipawa hicho amtumikie Mungu kwa eneo hilo, na kwa sababu Bwana amempa kibali hicho, atamuinua, atambariki, atamkuza na kuikuza huduma yake. Na ndio maombi yetu. Kama ambavyo leo tumeanza, tumemwona Mungu, tumefurahi kwa kweli, tumeiona kazi ya Mungu ndani yake.
Huyu ni mmoja wa wachungaji ambao wanapenda huduma hii ya uimbaji na wamekuwa kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ukisupport kwa namna moja ama nyingine. Nini siri ya kuona huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Uimbaji, huduma ya uimbaji ni huduma muhimu sana, kwa sababu kwa njia ya huduma hii ya uimbaji watu wanaweza kuja kwa Bwana, watu wanaweza kumpokea Yesu kabisa, watu wanaweza kupokea uponyaji, na watu wanaweza wakaingizwa kwenye uwepo wa Mungu kupitia huduma hii ya uimbaji. Kwa hiyo inaposikika kwamba inaanza ndani ya mtu, inaanza kuchipuka, ni vizuri tuweke nguvu zetu katika kuitia moyo na kuisapoti kama hao waliokuja leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote waliokuja kumsapoti mtumishi wa Mungu.
Tuko katika tukio hili la uzinduzi wa album ya Irene Tweve na tunazungumza na wadau mbalimbali ambao wamehudhuria mahali hapa. Lakini mafanikio ya Irene ina maana kwamba yupo kiongozi nyuma yake ambaye anamsupport na kufikia mafanikio haya makubwa. Tunakwenda kuzungumza na baba ama mme wa Irene atuambie mafanikio haya Irene yanatokana na nini. Baba, karibu. Karibu sana baba.
Asante sana.
Habari ya kwako?
Nashukuru Mungu.
Unazungumzaje tukio hili kubwa la Irene?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili la baraka kabisa. Kwa kweli nasema nimemwona Mungu. Irene ana siri kubwa. Siri yake kubwa ni mtu wa maombi.
Na Mungu anajibu maombi. Na leo nimeshuhudia kwamba Mungu amejibu maombi. Na tunamwamini Mungu katika haya. Hata maono yake na malengo alionayo, tunaamini Mungu atayatimiliza kwa wakati na kwa utimilifu kabisa. Tunamwamini Mungu katika hilo.
Pengine sasa nini cha kumwambia Irene? Tayari amekwisha zindua na anayo malengo makubwa. Amezungumza namna ambavyo anasapoti vituo vya watoto yatima. Ni huduma muhimu sana katika jamii, lakini pia hata Biblia imesema namna hiyo. Pengine nini cha kumwambia?
Mimi nataka kumwambia kitendo ambacho anakifanya ni cha baraka. Irene amepitia historia katika maisha yake ambayo nisingependa kuelezea hapa, ataelezea kwa wakati wake. Lakini kwa sababu ya historia aliyopitia, naye ametamani kuwasapoti watu wenye mahitaji. Na mzigo alionao ni jambo la kimungu. Na Mungu atakuwa pamoja naye na atamfanikisha na atafikia watu wengi, naamini. Na kwa kupitia uimbaji pia atawafikia watu wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Naamini Mungu atambariki na atazidi kuwa baraka kwa wengine.
Pengine sasa pengine anayekutazama anakuona namna hii, uko very smart kabisa namna hii, pengine hakufahamu vizuri. Hebu Mtanzania kufahamu vizuri, wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini? Wewe ni pengine ni kiongozi mkubwa katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Mtazamaji anatamani kufahamu pia kuhusu hilo.
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Kefa Mirudi Tweve na ninachunga kanisa la TAG Elgibo, lipo maeneo ya Kinzudi katika kata ya Goba na wilaya ya Ubungo. Lakini pia kwa neema ya Mungu nimekuwa mwangalizi wa makanisa ya sehemu ya Mbezi Goba kwa mihula miwili, natarajia kumaliza siku za karibuni. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii na fursa hii ya kuchunga makanisa haya ya sehemu ya Mbezi Goba.